Takwimu za kidunia zilizotolewa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2022 zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 2,900,000 hupoteza maisha kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Aidha, zaidi ya wafanyakazi milioni 402, idadi kubwa sana, milioni 402 huumia wakiwa kazini na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kipindi chote wanachopatiwa matibabu hadi hapo watakapopona. Kwa upande wa hapa kwetu Tanzania, jumla ya ajali na magonjwa yaliyoripotiwa katika mfumo wa fidia kwa wafanyakazi kuanzia Julai 2019 hadi Juni 2021 ni ajali 4993 na magonjwa 249. Katika ajali hizo vifo vilikuwa 217. Kwa hiyo narudia tena umuhimu wa waajiri kujisajili. Kwa sababu vile vile taarifa nyingine nilisahau kuambia kwamba tunazipata kutoka kwa wenzetu wa WCF. Kwa sababu kule unakuta waajiriwa wale wanakwenda ku claim compensation baada ya kuumia kazini. Lakini unakuta yule mwajiri hajajisajili na OSHA. Na ndio maana mnaona hizi cases zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba tutakuwa wakali sana katika kuhakikisha watu wanafuata sheria zilizowekwa kwa ajili ya kuweka usalama wa mahala pa kazi. Ndugu wanahabari, takwimu hizo ni kubwa sana na zinaathiri utendaji kwa kuwa zinasababisha upotevu wa maisha ya wafanyakazi na pia kuathiri shughuli wakati wa wafanyakazi walioumia wakiendelea kupata matibabu. Kwa mantiki hiyo, ni dhahiri kwamba swala la ajali na magonjwa yatokanayo na kazi linahitaji jitihada za makusudi katika kukabiliana nalo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa kulinda nguvu kazi ya taifa. Kupitia taasisi ya OSHA, serikali inaendelea kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahala pa kazi ya mwaka 2023. Aidha, sambamba na swala la mabadiliko ya tabia nchi, kauli mbiu inahusu usajili wa sehemu za kazi ikiwa ni hatua mojawapo katika usimikaji wa mifumo ya usalama na afya kwenye maeneo ya kazi husika. Lengo la kusajili maeneo ya kazi ni kuweza kuyatambua maeneo hayo na hivyo kuendelea kuyasimamia na kuyapa miongozo muhimu itakayowezesha kuboresha mazingira ya kazi hapa nchini. Hivyo kupitia maadhimisho haya tunapenda kutoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha kwamba wanasajili maeneo yao ya kazi OSHA pamoja na kuendelea kutekeleza taratibu mbalimbali za usalama na afya kwa mujibu wa sheria namba 5 ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003. Sasa hapa, ndugu wanahabari, kidogo nitasisitiza kwa sababu bado tunayo waajiri ambao hawajajisajili na OSHA kwa ajili ya kulinda usalama wa mahala pa kazi. Hivyo nitoe rai sasa kwa wale ambao bado hawajajisajili na OSHA kujisajili mara moja, na wala wasidhani wanaweza wakajificha, kwa sababu OSHA inafanya kazi kwa karibu na BRELA kuweza kujua ni kampuni gani zimesajiliwa kufanya shughuli gani. OSHA inafanya kazi kwa karibu sana na TRA kwa ajili ya kuweza kujua ni kampuni gani na taasisi gani inafanya nini. Kwa hiyo taarifa hizi zitapatikana tu. Sasa ili kuweza kuavoid penalties zozote ambazo mwajiri anaweza akapewa, basi wajitokeze wenyewe kwa ajili ya kujisajili.